Kuleta udanganyifu kwenye mioyo ya watu. Sasa udanganyifu ni nini? Biblia inasema kwenye Efeso sura ya 6 mstari wa 11, kuvaa silaha za Mungu ipate kuzipiga hila. Hila ni ujanja ambao huwezi kujua haraka haraka kwamba unadanganywa. Amekuchanganyia madini na chupa, kwa huwezi kujua chupa ni zipi, madini ni yapi. Adui anapotumia hila, usifikiri atakuja tu kwa njia nyepesi ambayo mtu atajua. Mtu ambaye anaweza kujua ni yule ambaye akili zake zimekomaa, zimemachua enough to discern, kuweza kupambanua. Anasema kwamba watoto wachanga akili zao ni changa. Wakorintho wa kwanza 13 kuanzia mstari wa 11. Sasa nilipokuwa mtoto niliwaza kama mtoto, nilisema kama mtoto, nilifahamu kama mtoto. Sasa nimekuwa mtu mzima, nimebatilisha mambo ya kitoto. Maendeleo makubwa ya mtu anapookoka amekuwa mwana wa Mungu. Moja ya maendeleo makubwa kwenye maisha yake ya kiroho ni kuhakikisha anakuwa kiroho. Sasa kukua kiroho sio namna unaimba sana mapambio. Kukua kiroho sio namna unacheza sana wakati wa kusifu. Kukua kiroho kunatathminiwa na chakula cha kiroho unachokula. Kukua kiroho sio nimeokoka mwaka 80 au miaka 20 iliyopita. Unakula chakula gani? Leo mpaka leo kuna makanisa ambayo mtu mmoja tu akivuka pepo wanaitwa mpaka wazee wa kanisa. Yaani wana wazee wa kanisa sita, mashemasi watatu na makwaya wanne, wote wanamzungukia mtu mmoja mwenye pepo. Na watu wanafikiri ni ufahari, lakini ni ishara kwamba kuna kitu kimekosekana. Hawahitaji watu wazima sita kufukuza pepo, anahitajika mtu mmoja. Lakini kwa nini wanahitajika watu wengi? Kwa sababu hukui. Shauku ya kutoa pepo unayo, shauku ya kuhubiri unayo, lakini hakuna ukomavu ndani yako. Na watu ambao wanabebwa na mafundisho uongo, anasema Paulo kwenye kitabu cha Efeso sura ya Bwana alipotoa wengine kwa mitume na wengine kwa manabii, anasema ili kuwakamilisha takatifu, ili tusiendelee kuwa watoto wachanga. Anataja sifa watoto wachanga, anasema tukitupwa huku na huko kama wimbi la bahari.